Juzi alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa basi ni Jumatano ya Agosti 24, 2016. Magazeti ambayo ninayo, nimeanza kukamata gazeti la Habari Leo ambalo lina habari kubwa inayosomeka wenye VVU sasa kuhaishiwa ARVs. Ni habari ambayo inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili, lakini kwa muhtasari tu inasomeka watu watakaogundulika kuwa na virusi vya ukimwi VVU wataanza kupewa na kutumia dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo ARVs bila kusubiri kinga zao za mwili kupungua kama ilivyozoeleka. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasomeka msajili wa vyama watoa hofu wa Tanzania. Ni habari pia inayosomeka katika gazeti hili, lakini nyingine inasomeka mke wa bilionea Msuya kortini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa za ndani za gazeti hili, Majaliwa aagiza matapeli fedha za JPM wakamatwe. Ni siku moja tu baada ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kutangaza kuiva kwa mpango wa serikali wa kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonya juu ya uwepo wa matapeli katika mpango huo. Ni habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Gazeti la Jambo Leo, mikutano ya kisiasa, Magufuli Mbowe uso kwa uso mezani kukutana mara mbili kujadili hali ya kisiasa. Ajenda kuu ni tafsiri ya zuio la mikutano. Muuaji wa Mwangosi akata rufaa. Habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini nyingine inasomeka polisi yakatazwa mazoezi ya kutishia watu. Sakaya asema viongozi CUF wasitafute mchawi. Ni naibu katibu mkuu wa CUF Tanzania Bara. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Mtanzania linasomeka na habari kubwa inayosema jeshi la polisi linatumika vibaya, ni kauli ya Lowassa. Asema wananchi endeleeni kuwa watulivu, polisi wamezuia mkutano halali, msifanye fujo yoyote na pokeeni maelekezo kwa viongozi, kwani nitarudi tena siku nyingine. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasomeka mke wa bilionea Msuya kortini, na habari nyingine ukurasa huu wa mbele inasomeka Jaji Mutungi asaka suluhu Chadema na polisi. Ni gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru, mke wa bilionea Msuya kortini, mauaji ya wifie, ni habari kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine inasomeka kampuni ya tumbaku ya TLTC yafungiwa. Ni bodi ya tumbaku Tanzania TTB imesitisha mara moja leseni za biashara za kampuni ya ununuzi wa tumbaku ya TLTC kutokana na kukaidi maagizo ya serikali ya kulipa fedha wanazodaiwa na wakulima kama malipo ya pili. Majaliwa asema waliotafuna fedha ushirika wa Sakwe. Habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Simba hii tishio, Azam ya goma kucheza nayo, yapeleka barua TFF, wenyewe watuma salamu kwa Yanga. Maskini Yanga yala redi yapigwa 3-1. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa Champion. Lakini habari nyingine inasomeka daktari aionya Yanga Sports Club kuhusu uwanja wa Uhuru, mwa Ivory Coast wa Simba aichanganya Yanga Sports Club. Habari nyingine ya kimichezo kwenye ukurasa huu wa mbele wa Champion. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili imeandika vita ya ufalme wa Manchester. Ni mshambuliaji wa Manchester City Sergio Aguero amekuwa ndiye kinara kwa muda mrefu sana kwenye jiji la Manchester. Hilo ni gazeti la Champion. Lakini tukigeukia gazeti la Habari Leo michezo limeandika Yanga amaliza na kipigo Simba yaidai Yanga milioni 130, viongozi Mbeya City Mwadui jela miaka 5. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Jambo Leo, TFF yafungia viongozi watatu, TP Mazembe Medeama nusu fainali shirikisho. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Mtanzania michezo, haya ndiyo maisha ya shujaa Simbu kutoa kesho mchana nchini. Mazembe ya ichapa Yanga ni habari nyingine ya kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania.